Na serikali imetakiwa kuangalia namna bora ya utunzaji wa mazingira ikiwemo utoaji wa elimu ya mazingira pamoja na kuweka sheria kali za kuzuia uharibifu wa mazingira unaoendelea hapa nchini.
Hatua hiyo imetakiwa kwenda sambamba na kuboresha vikosi vya kupambana na ujangili nchini, ikiwemo ununuzi wa zana za kisasa za ulinzi wa wanyama, ushauri uliotolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu katika tamko lake la kuhamasisha utalii wa ndani lililotolewa ndani ya Hifadhi ya Taifa ya Saadani iliyoko Bagamoyo mkoani Pwani. LHRC iliitikia wito wa serikali wa kuhamasisha wananchi kutembelea bure vivutio vya utalii katika maeneo mbalimbali nchini.
Kurasimisha maeneo mapya ya utalii na kuboresha yaliyopo ili kukuza utalii wa ndani na wa kimataifa. Kuendelea kukemea matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu ambayo yanaendelea kwenye maeneo ya hifadhi mbalimbali ili kuboresha hali ya ulinzi na usalama wa nchi na kuweza kuvutia zaidi watalii kuingia nchini.
Napenda kutoa wito kwa serikali iweze kuboresha mazingira kama haya kwa sababu ni mazingira muhimu sana. Lakini pia vile vile katika harakati zetu hizi za kupigania haki na usawa, basi serikali izingatie kupatikana kwa katiba mpya, katiba ambayo itakuwa ina mawazo ya wananchi kwa ujumla.
Afisa utalii wa hifadhi ya Saadani amesema tangu serikali iruhusu wananchi kutembelea vivutio vya utalii, hifadhi hiyo imekuwa ikipokea wananchi wengi wazawa wanaotembelea hifadhi hiyo.
Watu wamehamasika sana. Japokuwa hifadhi ya Saadani kwa msimu huu ni wa masika na mvua zinaendelea kunyesha, inaonekana kwamba kuna watu wameweka tahadhari mbele ya kutokana na hizi mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Kwa hiyo maeneo mengi ya hifadhi yamekuwa hayafikiki.
Fauzia Yusuf, Channel 10.